Mr. Kombo, nimepata nafasi nzuri leo kuongea na wewe. Kuna msemo mmoja kutoka kwa Wachina wanasema kwamba ukitaka kujua barabara au kilichopo mbele yako huko unakokwenda, waulize waliokutangulia. Kwa hiyo tunajua wewe umekula chumvi nyingi na kuna mambo mengi ambayo unaweza ukashare na sisi, lakini kuna kauli yako moja ambayo naamini ndo imekufanya hata wewe umiliki hivyo ulivyomiliki.
Ndio.
Kauli ya kupenda pesa.
Ndio.
Sasa kuna wengine wanaweza kasema huyu mzee vipi, kwa nini anasema anapenda pesa kuliko? Hiyo kauli ilitokaje? Yani ilitokea wapi mpaka ukajiaminisha kwamba naweza nikaizungumza mbele ya jamii, na kuna evidence zipi ambazo unaweza ukaziunganisha hapo ili mtu ajue kwamba kupenda pesa sio vibaya?
Asante sana Mr. Nabe. Hivi sasa hivi kila mtu ametoka nyumbani kwake amekwenda ambako amekwenda.
Ndio. Ndio.
Hakuna alichokwenda kutafuta isipokuwa ameenda kutafuta pesa.
Pesa.
Awe mwanamke, awe mwanaume.
Au mwana.
Hata mtoto nyumbani ulipoondoka alikuomba hela.
Ndio.
Sawa eh? Kwa hiyo asikwambie mtu, hakuna mtu ambaye hapendi hela. Na hili ni hitajio ambalo ni hitaji la msingi kwa watu wote.
Yeah.
Sasa mimi binafsi nachoamini ni kwamba
Ndio.
yani hata heshima ya mtu inapanda kutokana na uwezo wake wa kipesa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nahitaji hela, na sio tu nahitaji hela, nahitaji hela nyingi.
Ndio. Ndio.
Nahitaji hela nyingi kwa sababu mipango nilionayo yani ni mikubwa na ninayo matumizi ya hizo pesa.
Nyingi. Ni mingi. Yes. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi mimi hapa nilionayo, sikwambii mimi sijui unipe milioni 100, unipe milioni 200, sijui mimi tuzungumzia billions.
Sawa.
Kwa hiyo yani mimi mwenyewe napenda pesa na kila mtu asikwambie chochote kile.
Yeah.
Na hata mle kwenye nyumba za ibada, tunapokuwa tunashiriki kwenye ibada, watu wengi unawakuta yani wamebaki wanaomba dua katika kitu kikubwa wanachokiomba basi yani ni pesa.
Ndio. Pesa.
Yani masuala yafunguke ili waweze kuwa na pesa.
Ili waweze kupata pesa.
Kwa hiyo kwa kuliona hilo ndio nikaona kwamba nizungumzie masuala ya pesa kwa sababu hii pesa ina sayansi kubwa sana.
Yeah.
Yaani sayansi, pesa nayo ina sayansi yake.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo sayansi ya pesa ambayo watu wengi hawaijui, ndio mimi nikawa nimeona nibobee katika eneo hili, na kwa sababu pesa ndio sabuni ya roho.
Yeah. Yeah. Sawa.
Asikwambie yoyote. Leo hii hapa wakati tukiwa tunaongea, kila mtu katoka nyumbani kwake kaenda kwenye shughuli. Sawa eh? Roho yake itasafika, itakuwa nzuri atakapokuwa amerudi amepata.
Amepata.
Na amekwenda kutafuta pesa.
Ndio. Akikosa unaona anahuzunika.
Atahuzunika na kwamba yani mambo leo amekwenda hayajakuwa mazuri, atahuzunika, lakini kesho atatoka tena kwenda kuzisaka pesa.
Mr. Kombo, kuna mafanikio ambayo umeyapata kwenye biashara, kwenye mahusiano, kwenye afya. Sasa kwenye upande wa fedha, umeweza kutengeneza vitega uchumi kadhaa.
Ndio.
Na moja vitabu vyangu ni Mtaji.
Ndio.
Sasa wengine wanaamini kwamba pesa hutengeneza pesa.
Yes.
Je, hilo ni kweli?
Kuna jambo ambalo watu wengi wanakuwa hawalielewi. Wanapokuwa wanakosa kulielewa, wanakuwa wanashindwa kupata mafanikio.
Ndio.
Kwanza kila kitu kina kanuni, ambapo ndio kanuni za maumbile. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni kanuni na ndizo kanuni za maumbile.
Yes.
Kama ilivyo ukidondoka kutoka juu, yani hutapaa angani, labda uwe ndege na mabawa, utashuka chini tu.
Unashuka. Law of gravity.
Law of gravity ipo, itafanya kazi yake.
Sawa. Yeah.
Sasa na kuna vitu ambavyo ni kanuni ya maumbile. Kwa hiyo katika hilo watu wengi sana wanakuwa wanafikiria kwamba yani lazima uanze pakubwa.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho watu wengi wanakosea.
Wanakosea.
Kwa hiyo kuanza na ulicho nacho.
Ndio.
Uanze na ulicho nacho.
Ndio.
Ambapo katika kuanza na ulicho nacho, katika mazungumzo yangu ambayo nilipata kuzungumza, nilisema kwamba kila mtu Mungu amemjalia. Na katika kumjalia, hata aliyokwenda shuleni leo akapata hela ndogo. Sawa, eh? Ni kwamba hiyo hela ndani yake kuna hela ambayo ni ya mbegu ya kuila na hiyo mbegu. Sasa hiyo mbegu ndio ambayo ndani yake ukifuata taratibu na kanuni zake, ambapo kuna siku tu nayo yani itakuwa na itakuwa kubwa. Unayemuona bilionea leo, unayemuona trilionea leo, ukimfuatilia alianzaje, alianza na kidogo. Kwa hiyo binafsi na mimi nimekuwa nikifuata hizo kanuni, ambapo katika kufuata hizo kanuni nimekuwa nachokipata kidogo nimekitunza, nimekizalisha na hatimaye kinakuwa kimeenda kufikia hivyo ambavyo kinakuwa kimefikia. Jambo ambalo watu wengi labda tu kwa mfano kama hivi leo tuko kwenye studio hapa za Duka Huru.
Ndio.
Ukimuuliza Duka Huru alikotoka, sio hapa ambapo leo yupo.
Sio ghafla tu.
Sio ghafla, ambapo ndio hiyo kanuni. Huwezi kusema kwamba yani mimi na haraka ya kupata mtoto nafunga ndoa alafu yake tupate mtoto baada ya mwezi mmoja.
Haiwezekani.
Lazima ujauzito utimize miezi 9. Alafu yake ndio azaliwe mtoto atambae. Kwa hiyo na hivyo hivyo na mimi ndivyo ambavyo ilikuwa. Na mimi nimepitia huko huko ambako nimeanza kidogo kidogo.
Ndio.
Na nimefanya madogo madogo mpaka yanapofikia yanakuwa yanaonekana makubwa. Na sio kwamba labda nimekuwa na mimi sijapitia changamoto, nimekuwa labda yani hakuna kuanguka. Na mimi nimepitia struggle, kukosa nauli, kuishiwa gari mafuta,
Ndio.
Yani kutumia, yani kujibana matumizi, sometimes gari huna, unapiga mguu au unapanda daladala, kula mlo mmoja, yote hayo tumepitia.
kula mlo mmoja, Wow.
Kwa hiyo hilo ulilokuwa umeniuliza ni kwamba
kanuni zipo.
Kanuni. Kwa hiyo unapokuwa umefuata kanuni na kuanza na ulicho nacho, kidogo mtu alicho nacho afuate kanuni, ambapo katika kufuata kanuni ukikusanye kifikie wingi uweze kufanya lile ambalo uko unataka kufanya.
Sawa.
Uwe na nidhamu ya kufanya kile ambacho unakifanya, alafu itafikia siku kitakuwa kikubwa, kitakuwa na tija, kitakuwa na matunda.
Mr. Kombo, moja ya vitu ambavyo vinaogopesha watu kwenye kuzalisha fedha yao, anaogopa kuipoteza. Sasa wewe ukaanzisha shule Oasis Primary, ukaanzisha shule nyingine,
Ndio.
Dispensary, hospitali, Oasis Technologies, na biashara nyingine nyingine.
Yes. Ndio.
Ni kwamba Mr. Kombo yeye hana uoga wa kupoteza au wengine ni fikra tu. Yaani jana tulikuwa tunazungumza na Samson hapa kuhusu fikra.
Ndio.
Hiyo ikoje hiyo kwenye uoga wa kupoteza kile kidogo ulicho nacho?
Haya, asante. Nadhani hicho ni kitu kikubwa ambacho nacho kinakuwa kinahitaji ujasiri. Ambapo ile ujasiri ya mali mojawapo ni hilo La kwamba yani lazima ujasiri, uwe jasiri.
Ni ujasiri.
Kwa hiyo kuwa jasiri ni unakuwa unajipa matumaini makubwa ya kwamba ninachokifanya kitakuwa na mafanikio. Kwa hiyo ndio unathubutu vile kuwekeza, na bila ya kufanya hivyo huwezi ukafanikiwa. Kwa hiyo kule wanasema maisha ni mambo matatu.
Ndio.
Naona eh?
Yes.
Ambapo ni imani pamoja na matumaini.
Sawa.
Kama vile ambavyo tulizungumza kuhusiana na kanuni.
Yeah.
Mzazi au baba au mama
Ndio.
pale anapokuwa mjamzito alafu akajifungua mtoto, akawa yuko na mtoto anaendelea kumnyonyesha, ana matumaini ya kwamba huyu mtoto atakuja kuwa mtu wa maana.
Yeah. Kweli.
Aje anisaidie, aje anifae.
Kweli.
Kwa hiyo the same na huku kwenye shughuli zote ambazo tunakuwa tunazifanya, na tunatakiwa lazima ni tuwe na ujasiri kama huo, tuwe na matumaini.
Matumaini.
Kwa hiyo sasa katika kuwa na matumaini ndipo ambapo unaweza hata mbegu kipanda leo haiwezi kuota leo. Sawa eh?
Yeah.
Kuna nyingine zitakaa siku 20, 30, sawa eh? Ehe, mwezi. Kwa hiyo sasa wewe unakuwa umepanda mbegu, una matarajio kwamba zitaota, alafu na unajua kwamba ikishaota, sio kwamba ikishaota ndio nitavuna. Itakwenda itafikia pahala. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kipo, lazima tuwe na ujasiri, ambapo na mimi nilikuwa jasiri na wala sikuwa naogopa. Hicho ni kitu ambacho mtu yote anayetaka kufanikiwa lazima awe nacho.
Lazima awe nacho.
Lazima awe nacho. Na usipokuwa na hicho huwezi kufanya chochote.
Sawa sawa.
Na usipofanya chochote ni kwamba wewe hutaweza kuwa na mafanikio. Na kitu chengine cha msingi ni kwamba ulicho nacho wewe Mr. Nabe, yani Mungu hajakupa kwa ajili yako. Mti hauli maembe yake. Mwembe hauli maembe yake.
Kweli.
Wala mnazi hauli madafu yake. Kwa hiyo kila alichokupa wewe ni kwamba amekupa kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo sasa na hicho ambacho na mimi au na mwingine alicho nacho ni kwamba hajapewa kwa ajili yake yeye.
Yes.
Amepewa kwa ajili ya watu wengine.
Ya watu wengine.
Kwa hiyo sasa kwa ajili ya hao watu wengine ndio wewe inabidi ufanye. Kwa hiyo sasa katika kufanya ndio ndani yake yatakuja na hayo mengine.
Wow.
Kwa hiyo sasa hilo ndilo ambalo mimi nilikuwa nimefanya na nimekuwa siogopi. Na wala siogopi chochote ile katika kufanya uwekezaji, siogopi. Na hicho ndicho ambacho unaenda kufanya, utakutana na hayo mengine mbele. Unachotakiwa unatakiwa uhakikishe kwamba unalinda kile ulichokuwa umekifanya, ambapo ndizo hizo kanuni inabidi unakuwa unazifuata.
Ulichopewa sio kwa ajili yako.
Yes.
Ni kwa ajili ya watu wengine.
Okay.
Mr. Kombo, ukipewa nafasi ya kumshauri kijana ambaye yupo kwenye umri miaka 20 mpaka 30, umpe kitu kimoja ambacho anatakiwa akizingatie katika karne hii ya 21, kingekuwa kitu gani hicho?
Kijana kumshauri, ningemshauri atumie alicho nacho kupata ambacho hana. Hicho ningeweza kumshauri.
Sio atafute asicho nacho.
Atumie alicho nacho kutafuta ambacho hana au kutafuta hicho anachokitaka.
Alicho nacho
Lakini atumie hicho ambacho anacho.
Anacho. Kama ni uaminifu,
Atumie.
Kama ni sauti, Atumie.
Atumie.
Kama ni simu, elimu.
elimu alionayo, Atumie. Kama ni simu alionayo, atumie. Lakini atumie hicho alicho nacho kutafuta ambacho hana. Hichi ndicho ambacho ningeweza kumshauri. Na kwa sababu watu wengi au vijana wengi wamekaa walipokuwa wamekaa hapo, anafikiria yeye hana kitu ambacho kinaweza kikamfanya aweze kuboresha maisha yake kutoka katika hali aliyonayo kwenda katika hali nyingine.
Yes.
Kwa hiyo sasa kile alicho nacho anatakiwa akitumie hicho. Ambapo katika kukitumia hicho ndani yake atahitaji kufuata hizo kanuni.
Sawa.
Ni kukiboresha. Sawa eh?
Kupata maarifa zaidi.
Kupata maarifa zaidi ndani yake. Viko vitu vingi ambavyo watu wanafanya. Na kila anayefanya shughuli yoyote anayoifanya ifanye kwa tofauti ambavyo wamekuwa wakifanya watu wengine wa siku zote.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hicho alicho nacho akitumie, lakini afanye kwa tofauti na walivyokuwa wanafanya wengine ambao wamekuwa wanaendelea kufanya. Kwa sababu hakuna kitu chochote kipya ambapo dunia hakijawahi
fanyika.
Hakuna mtu ambaye yani ana kitu kipya hapa ambacho atakileta.
Yes.
Utatumia vilivyopo ili uweze kukiboresha. Sawa eh? Alafu yake kiweze kufuatwa na kiweze kumpa mtu mafanikio.
Wow. Mr. Kombo, mimi nikushukuru sana kwa kupata muda siku ya leo. Najua tumeshare machache na episodes zinazokuja watu watajifunza sana mengi sana kutoka kwako. Mtu kama anataka kujifunza kutoka kwako directly, Wapi anaweza kukupata mitandao ya kijamii? Kwa sababu wewe ninavyokuona ni ile kundi la born before computer.
Yes.
Sijui kama na wewe unatumia mitandao ya kijamii.
Binafsi mimi nilikuwa nimeshakaa tu tena, sikuwa naona kwamba haya masuala yananihusu.
Ndio.
Lakini kwa sababu upo katika ulimwengu huu, huwezi kuishi kama walivyoishi wa enzi za Stone Age.
Enzi za zamani.
Lazima na wewe uishi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo sasa katika kuishi ulimwengu huu ndio inabidi kuna maarifa ambayo inabidi ujiongezee uweze kuishi ulimwengu huu. Kwa sababu zamani zile huhitaji kuwa na kadi, utafika pahala uweze kulipa nauli. Sawa, eh?
Yes.
Ehe, lakini sasa hivi ndio masuala yote yapo kiganjani. Kwa hiyo inabidi lazima na wewe uwe wa kisasa.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi ni born before computer, BBC, na huko tulikotoka hatukuwa na masuala haya ya mitandao ya kijamii.
Ndio.
Emails zilikuwa hazijakuwepo miaka hiyo. Sasa hivi ndio mambo ambayo yamekuwa yapo.
Masuala ya AI.
AI. Kwa hiyo haya yote inabidi lazima unayeishi dunia sasa hivi nawe lazima uwe nayo.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi ilibidi niwe hivyo. Kwa hiyo sasa katika kuwa hivyo, mojawapo ni wewe ambaye umenishika mkono na kunifanya na mimi niendelee kuwa wa kisasa.
Ndio. Sawa sawa.
Niendelee kuishi katika ulimwengu huu ambao mambo yanayokwenda ya kidunia na wewe uweze kuwa upo.
Ndio.
Kwa hiyo kijana anatakiwa ayatafute hayo na ili aweze kuwa ya kisasa. Na mimi nimekuwa nafanya hayo, na kwamba sasa hivi kadiri dunia inavyokwenda ina awamu zake. Kwa hiyo katika awamu ya sasa hivi ni ulimwengu wa maarifa na taarifa.
Yes.
Na watu ambao wamekuwa ni mabilionea au matrilionea in terms of dollar ni kwa sababu ya haya mambo ya maarifa na taarifa ndio ambayo yamewafanya watu wanaendelea kuwa mamilionea sasa hivi. Kwa hiyo sasa katika hilo ni kwamba na mimi nilicho nacho ni uzoefu wa miaka ambayo nimeishi kupitia kuajiriwa, kujiajiri, uzoefu mbalimbali. Kwa hiyo katika hayo ambayo nimekuwa nayafanya, na mimi sasa ni nguli au ni expert katika hayo maeneo ambayo nimepita. Kwa mfano kijana ambaye hajawahi kufanya chochote, naweza nikamshauri aanze vipi, apitie wapi, aweze kufanya kipi. Sawa, eh? Kwa hiyo katika hayo na mimi ndio hivyo nimekuwa kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Huwezi ukaishi dunia ile. Kwa hiyo katika kwenye mitandao ya kijamii na mimi nimekuwa najisomesha.
Ndio.
Nimekuwa nafuata maarifa na taarifa mbalimbali ili kuweza kuwa updated.
Ndio. Sawa sawa.
Kubaki wa kisasa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa katika hilo na mimi vile vile ninayo mitandao ya kijamii ambao kwa wanaotaka kujifunza, kwa sababu kama ambavyo nimekuambia kila alichopewa mtu sio kwa ajili yake, Ni kwa ajili ya watu wengine.
Kwa ajili ya watu wengine.
Kwa hiyo sasa na hivi nilivyo navyo mimi, kuna mwandishi mmoja anasema live full die empty.
Die empty.
Kwa hiyo hivi mimi si kwa sababu ya kwamba mimi nina akili sana nilivyo ambavyo nimekuwa ninavyo. Ni Mungu tu amejalia kwamba yani anijalie mimi nipate, na katika alichonijalia mimi nipate si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo kwa ajili hiyo ya watu wengine ndio maana kila mtu hapa ana kusudi lake aliloletewa hapa duniani.
Yes.
Kwa hiyo kila mtu anatakiwa aishi kusudi lake. Kwa hiyo sasa mimi kuishi kusudi langu ni pamoja na hayo nilio nayo kuachia wengine ili aweze kuwanufaisha. Kwa hiyo mimi napatikana kwa ajili ya mafunzo, sehemu yoyote ile mtu anahitaji kutaka kupata mafunzo, tutamuelekeza. Lakini kwenye mitandao ya kijamii na mimi nimefunguliwa akaunti hizo za mitandao ya kijamii.
Ndio.
In fact watoto wangu ndio wamenifungulia hizo akaunti za mitandao ya kijamii.
Sawa.
Napatikana kwa Mr. Menu.
Mr. Menu.
Mr. Menu.
Sio menu ya chakula ile.
No.
Sasa hii menu ya
Menu ya maarifa na taarifa ambazo zinalishwa kupitia kwenye macho na masikio, ukaenda ukalisha ubongo. Hiyo ndio Mr. Menu yenyewe. Naona kwa napatikana kwenye Mr. Menu, kwenye mitandao yote, Instagram, Twitter, X na Facebook.
Sawa. Ndio. Na Facebook.
Huko ndiko ambako naelimisha.
Na wale wanaohitaji mafunzo personally, basi tupo kwa ajili ya kuwaelekeza ili na wao wasipotee. Yaani safari yao iende ikawe fupi. Hiyo ndio ambayo unapopata mwalimu ambaye tayari njia hiyo ameshaipita akakwambia kwamba pale pana shimo, ina maana wewe utapunguza spidi. Pale pana bump, pana tuta, utajua hapo kuna kona kali, mwalimu ambaye kashaipita hiyo njia. Ambacho hiki ndi kitu ambacho ni cha msingi sana. Kwa hiyo yote anayetaka kufanya lolote, hakikisha kwamba umepata mtu ambaye hiyo njia kashaipita. Hata ikiwezekana kwa kumlipa, umlipe, Itakurahisishia wewe kuweza kufika haraka.
Umlipe. Ulipe gharama ya mafanikio.
Ulipe gharama.
Jamani, tumekuwa na muda mzuri. Wahenga wanasema asiyefunzwa na wazazi au mamaye anafunzwa na ulimwengu.
Na ulimwengu.
Sasa kama shule haijakupa labda ile elimu ambayo unaona inaweza kukusaidia, basi kuna watu ambao unaweza ukajifunza kutoka kwao. Mr. Kombo, kuna watu wengine ambao unaweza ukajifunza kwao. Na Mr. Kombo amekuambia chochote ambacho umepewa sio kwa ajili yako. Kipaji ulichonacho sio kwa ajili yako. Sio hiyo elimu yenyewe. Ndio maana daktari anaenda anasomea udaktari alafu anaenda na watibu watu wengine. Kwa hiyo sisi tunakushukuru, na as always hapa hapa tunasema kwamba let's all win.
Win.